Kuna kuhifadhi siri, siri za majumbani mwetu. Sheria ya dini ya Kiislamu inatulazimisha tuhifadhi siri za majumbani, sio mwanamume wala sio mwanamke, wote tunataka tuhifadhi siri. Nini hasara yake tusipohifadhi siri zetu? Nini hasara yake? Nini hasara yake? Kwa mfano, mke wako anaheshimika nyumbani kwako, anaheshimika kwa wazazi wako, lakini unaenda pale unasema jamani, huyu mke wangu nilomuoa huyu, hapana. Ana nini? Ananitesa kila siku. Msione hivi yani. Yaani mimi nateswa sana na yule mwanamke. Anakutesaje? Yaani kuna muda mimi nachelewa hata kula, nakula si saa ngapi za usiku huko, chakula chenyewe kinakuwa kijaiva na nini na nini. Niambie, huyu mke wako atapendwa kule kwenye familia yako? Hawezi kupendwa hata mara moja. Hawezi kupendwa hata mara moja. Tena akifika pale atamtema mate. Kila mmoja atamkwepa. Uislamu unatufundisha kuhifadhi nini? Siri za majumba yetu. Kama kuna jambo linaenda tofauti, ndivyo sivyo, kaeni, weka tu mbele bwana sasa. Lakini usimsemelee kwa wazazi wako. Usimtangaze kwa marafiki zako. Hawatomthamini. Lakini na wanawake pia wana kawaida hiyo, akiwa mbele ya mume wake anamsifia sifa zote. Huyu ndo mwenyewe bwana. Huyu ndo baba wa nyumba bwana. Lakini akifika kwa wenzake anamponda mume wake. Hamna kitu. Msumbufu tu wewe. Mjinga tu. Yaani kuna wengine wanasema mjinga, yaani mume wake anasema huyu mjinga tu. Sio unaona mjinga ndo anapita sasa hivi. Mume wake anasema mjinga ndo anapita. Akifika pia kwa wazazi wake anasema msimuone huyu ana roho mbaya sana. Huyu mume wangu ana roho mbaya sana yani. Mbona nyinyi hawapendi kabisa nyinyi? Hawapendi kabisa na hana shida na nyinyi yani. Nyinyi tu ndio mna shida naye, lakini yeye hana shida na nyinyi. Huyu mwanaume akienda pale atasikilizwa? Hawezi kusikilizwa. Lakini moja katika vitu ambavyo mnatakiwa msikilize sana kina mama, mmezuiliwa sana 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 kwenda kusema mapungufu ya waume zenu kwenu. Mmekataliwa sana na sheria ya dini ya Kiislamu. Mmekataliwa sana, msiende kusema mapungufu ya waume zenu kwenye familia zenu. Msiende. Msiende kusema. Bora hata mtafute mtu mwingine mueleze, lakini usiwaeleze wazazi wake. Yaani usiwaeleze wazazi wako. Mtafute hata mtu mwingine huko ambao unamwamini, mwambie bwana kuna hili na hili, lakini usiwaeleze wazazi wako. Ukiwaeleza wazazi wako wao wanatia kosa hivi. Wanasema hatuna mtu pale. Kwa hiyo itakuwa ni chuki tu, itakuwa watu wanapishana tu, na saa nyingine mume hajui kama kasema vibaya kule. Yeye anajiweka karibu, lakini wenzake wako mbali. Ni salamu alaykum, alaykum salam, basi wanapishana. Akiuliza jamani, vipi hali zenu, wanajibia huko kimgongo mgongo tu. Msiwaaibishe waume zenu huko majumbani mwenu.